Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunashauri wenzetu na tutafanya kikao cha pamoja, tutaita kikao cha pamoja baina yetu chama na baraza la uwezeshaji ili tukae na tutathmini wingi wa hii mifuko na fursa zilizopo na namna gani ambavyo inaweza kuwafikia vijana. Bado tatizo la ajira kwa vijana inaonekana ni kilio kikubwa, lakini serikali yetu imeweka jitihada kubwa kwenye eneo hilo, na ilani ya uchaguzi ibara ya 83 imeagiza na imeelekeza kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 tutakwenda kuzalisha ajira karibia milioni 7 kupitia taasisi za umma, lakini na taasisi ambazo sio rasmi. Kwa hiyo jitihada ni kubwa zinazofanywa, lakini namna ya kuwafikia walengwa bado kunahitajika. Tukae chini, tutafakari, tuone namna nzuri ya kuwafikia, hususan ninaowazungumzia ni vijana ambao ndio wamekuwa wakilalamika sana, na wakati mwingine malalamiko yao yana mashiko sababu fursa hawazioni. Lakini tuliopewa dhamana, kila mmoja anasema kwamba tuna mipango hii, tuna mipango hii. Mheshimiwa Rais amewekeza fedha, washirika wetu wa maendeleo wamewekeza fedha. Sasa hebu tu, wakati umefika sasa tuone namna nzuri ya kwenda nalo hili. Kwa kama chama tunalichukua kwa upande wetu ili kukaa pamoja na kushauriana vizuri zaidi ili kusudi tuende vizuri. Lengo letu ni kwamba tuende vizuri, kupunguza haya malalamiko. Hii si kupunguza malalamiko tu, kupunguza na hii changamoto kwa vijana. SIDO ipo na inafanya kazi kama ambavyo mmesikia. Changamoto kubwa ni namna bora ya kujitangaza juu ya huduma ambazo zinatolewa, na hii imekuwa ni changamoto kwa sababu tumekuwa na mifuko mingi ya uwezeshaji vijana, lakini kwa bahati mbaya fursa hizi kwa vijana, ukishuka huku chini kabisa, vijana bado hawafahamu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana katika uongozi wake. Tokea ameingia madarakani amewekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi hii ya vijana na programu hizi za kuwawezesha vijana. Sasa nadhani kazi ni kwa Baraza la Uwezeshaji pamoja na taasisi zilizo chini yake kuona namna bora ya kujitangaza, lakini namna bora ya kuwafikia vijana, sababu takwimu za kwenye makaratasi ni kubwa sana, na ukishuka huku chini malalamiko ni mengi, kwa maana kwamba kuna sehemu bado hatujakaa vizuri.